Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV bana, nimebebeshwa pochi na simu ya dadangu kipenzi na sina jinsi kwa sababu nampenda, nitafanyaje? Mambo vipi dada?
Poa, mzima, mrembo.
Uko poa? Shukuru Mungu.
Alhamdulillah.
Unaendeleaje kwanza na maisha?
Si jambo.
Saidi, mbona umeanza kuwa mnafiki?
Ah, yani unaangalia unapomsalimia kama hauna umbea unataka kumuuliza. Haya, hebu muulize umbea wako. Sasa ameshasalimiwa sana.
Sina umbea. Unajua tuko kwenye show ya Waisa. Ametoka ndani, natamani nipate experience yake kutokana na kitu ambacho amekiona ndani. Sina umbea. Dada, tupe tu experience. Rusheina wangu mwenyewe. Mama ambaye huna matashiti duniani.
Sina kwa kweli.
Experience tunataka ya Waisa Comedy ulichokiona ndani.
Waisa Comedy kwa kweli mimi ni shabiki yao mkubwa sana. This is my second time kama sio, yeah, I think so. Kwa hiyo mimi nimekuwa nikija.
Ya kwanza ulikuwa na Manara, hii umekuja peke yako ndio?
Wewe mtoto toka. Huyo afukuze.
Toka kwenye interview.
Eh?
Naomba toka kwenye interview. Sitaki kuharibu.
Anajua mimi nikiondoka interview inaisha.
Ah, basi haya, usiondoke.
Rusheina niondoke?
Haya, hii kwa hiyo hii ni kama mara yangu ya pili kama sikosei. Na wamekuwa wakinifurahisha kwa kweli. Nadhani wao ndo walikuwa mimi ilikuwa mara yangu ya kwanza kwenda kwenye show za comedy, kwenye show yao. Ehe, ya kwanza ambayo nilikuja. No, it was my first time. Kwa hiyo Waisa, to be honest, wanajitahidi sana, wanafanya vizuri. Na kuna watu wanawaleta ambao huwezi kuwakuta sehemu nyingine. Wanafanya vizuri kwa kweli.
Nini hasa kinakuvutia ukiwaona?
Nawapenda. Kwa hiyo nikiwaona tu nasikia kucheka, naona hapa lazima nikacheke.
Kuna baadhi ya vitu akivizungumza unajiuliza mara sita sita, hao wapumbavu ni wenyewe ndio wameongea hivi.
Kama Eliud, sio Eliud, kama nani huyu mshenzi gani huyu? Kipatosha akiongea mambo ya mashangazi. Namwangalia namsikitikia sana ule mtoto. Bora Eliud ni mtu wa Mungu. Bora Eliud.
Wala irudi kidogo umungu Mungu huko ndani.
Eliud mtoto wa Mungu kabisa, hana shida sukari.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watu pengine watatamani kufahamu, ushapata nafasi ya kupiga nao story, kuzungumza nao, tofauti na hivi kuja kwenye show zao, kuhudhuria matukio yao, umeshapata nafasi hii?
Ya kupiga nao story? Sio sana, ila sana sana yani ni marafiki zangu, ila sio sana kivile, ila ni marafiki zangu.
Okay.
Na huwa tunaongea.
Sawa sawa. Ulishawahi kupata nafasi ya wao wakakutafuta labda wanatamani kufanya kazi na wewe?
Kwenye comedy?
Yes.
Ya kuigiza au kufanya? Hapana, hapana.
Kwa nini hapana?
Kwa sababu sijajiweka vile kama mtengeneza content sana. Nadhani ningekuwa nimejiweka kwenye mambo ya content sana, ningekuwa natafutwa. Ila washawahi kunipata watu wengine wakataka tufanye kazi. Ila mimi tu mwenyewe nakuwa busy sana, nina vitu vingi sana nafanya.
Sio mtu wa kupenda sana masuala ya kuigiza kwa upande wako.
No, I love acting, lakini yani kwa ukubwa zaidi. Unajua watu wanaanzia padogo padogo wanapanda, lakini kwa mimi kwa sababu nina vitu vingi nafanya, alafu nina vision kubwa sana na hiyo acting. Kwa hiyo sipendi kufanya tu vile vitu vidogo vidogo, though nitaanza kufanya kwa sababu najua ni kitu kizuri, kinakuwa kinakuweka vizuri. Ehe. Ila muda nakosa tatizo.
Kuna baadhi ya watu wanaochukia sana ustaa. Kwako wewe ulishawahi kuumia au kuchukia ustaa kutokana na matukio ambayo uliwahi kukutana nao, kutukanwa, kudhalauliwa, kuonekana ni jeuri, kuonekana unajikweza sana? Ilishawahi kukukata kwa namna fulani ukatamani usingekuwa star kabisa?
To be honest, yes. Sometimes. Kwa sababu yani unajua kuna watu wanakuwa wanakuongea kama vile wamekuzaa. Like they know you. Sometimes you are going through a hard time, watu hawajui hilo. They keep yani throwing you maneno ya ovyo ovyo, like nini, they are bullying you, which is not good. Kwa hiyo mpaka kuna muda unajisikia, jamani, hebu bora hata ningekuwa naishi maisha yangu tu ya kawaida ingekuwa sijulikani. Yeah, sometimes, but sometimes pia ni nzuri kwa sababu unapata kufahamiana na watu kirahisi. Ukienda sehemu huna haja sana ya kujitambulisha, wanakuwa tayari wanakufahamu.
Ukaribu wako na Ndaro ukoje?
Ndaro ni rafiki yangu sana. Ni one of my closest friends. Ni mtu ambaye nafanya naye vitu vingi. Tuna kazi nyingi sana mimi na Ndaro tunafanya, ambazo bado hazijatoka, bado hazijaonekana bado. Kwa hiyo muda ukifika wenyewe kutoka, nyewe wenyewe mtaziona.
Hizi tetesi za wewe kuwa kwenye mahusiano na Ndaro unaziwekaje sawa?
Unajua ni kawaida ishakuwa kwa watu, kama ukiwa unajulikana kidogo, mtu akiona na mtu lazima aunganishe dots kwa fikra yake mwenyewe. Kwa hiyo it's very fine to me. Mi hata sina hata wasiwasi. As long as najua hazina ukweli wote na sisi wenyewe tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo it's fine.
Baada ya kutokea zile tetesi, mtu wako wa karibu hajakupigia simu, namaanisha mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano?
Hapana, kwa kweli mwanaume wangu kwanza anamjua Ndaro. Anajua Ndaro na anajua mimi I cannot date Ndaro kwa sababu tayari tuna kitu tunafanya. He knows.
Anamfahamu Ndaro vilivyo, kwa maana yuko alipata nafasi ya kuwa na Ndaro kwa mara moja au mara mbili.
Hapana. Hapana. Mahusiano kwanza sina.
Which is which? Jamani, hebu mwambieni dada atuelekeze vizuri.
Mvurugike, mahusiano sina.
Changanyikiwe. Alafu tufe na pressure.
Ili muache kufuatilia mahusiano ya watu, mfuatilie kazi tu. Kazi kwa kweli, tukitoa kazi tusapotini. Mambo ya umbea nyie achaneni nayo. Alafu msitubuli sana mtandaoni jamani. Inauma, inaumiza. Na sisi ni wanadamu kama nyie ambavyo mlikuwa. Yeah.
Sawa sawa. Natamani niongezee kitu hapo hapo. Watu maswali matatu tu ya mwisho. Matatu. Tufanye matatu. Matatu ya mwisho. Baada ya Haji Manara, simzungumzii kwa ubaya na sitaki uzungumze kwa ubaya na watu wasifikirie kwamba ni tunaizungumza kwa ubaya. Baada ya Haji Manara kutoka kwenye mahusiano na huyu mkewe wa juzi juzi, namzungumzia Zailisa, mengi sana yamezungumzika. Wengine wanasema Haji hakuwa sahihi kwa Zai kwa sababu Haji alitakiwa atafute mwanamke wa miaka 50 na yani awe same age naye. Ni nini ambacho anaweza kutoa comment kwenye hiki? Sio kwa ubaya.
Wasimpangie. Kama anataka kuwa hata na mtoto wa miaka 21, it's fine. Ni yeye, maisha yake. Kwa hiyo asimpangie mtu maisha. Wamwache enjoy maisha yake. Kama yeye anajua anapata furaha, anapata nini, kugombana kupo, kuachana kupo, maisha yanaendelea. Na yeye ni binadamu kama binadamu wengine. Kwa hiyo ni kawaida, wasimpangie mtu cha kufanya. Ushauri, yani wasio wanashauri sana watu jamani. Wapunguze ushauri. Watu wana plan zao.
Kwenye hizi voices zilizovuja, kuna mengi sana yamezungumzika mule ndani. Pengine anataka tu kidogo, pengine unaweza ukazungumza nini labda kwa upande wako, maana wengi sana wamemwataka Haji kutokana na kile alichokifanya, ikiwa hakuna mtu ambaye hamsemi mtu, kila mtu anamsema mtu. Pengine labda wewe una kipi cha kuzungumza baada ya watu kumwataka sana kwa nini anawasema watu wengine ni mabosi zake, kwa nini anawazungumza vibaya?
Mimi sina cha kuongea kwa kweli.
Hauwezi kutoa comment. Alikuwaga shemeji yangu.
Sina cha kutoa comment kwa sababu mimi naamini kuzungumzwa, kila mtu anazungumzwa. Kwa sababu mimi mwenyewe hapo Ramadhani nilishushuliwa.
Juzi juzi mwenyewe niliongea.
Umeona? Kwa hiyo kila mtu anazungumza. Hamna ambaye azungumzi. Hata hao ambao wanazungumzwa na wao huwa wanazungumza watu wengine. Kwa hiyo hakuna hiyo duniani kwamba watu hawaongei. Ni kawaida kuongelewa. Kawaida, alafu kila mtu anakuongelea kwa maoni yake. Ni kawaida.
Sawa. Natamani hili nikuulize, unatembea na kiasi gani kwenye pochi yako?
Kwa kweli sina hata 100.
Nini? Wewe ni mtoto wa kike, ukimwaga karanga za watu.
Nikimwaga karanga za watu nitalipa. Si hela zipo kwenye simu jamani.
Okay. Sasa kwa wewe unaga zile utembea na milioni 200, 300.
Na hela ila sitembei, siwezi kutembea na hela nyingi. Naweka kwenye simu pesa. Sababu sasa hivi maisha yashaendelea, huwezi kubeba pesa kwenye pochi, unaenda nazo wapi?
Sawa, mimi niseme asante.
Aya, asante.